Wapendwa washarika wa Temboni na Wakristo wenzangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu kwa kutulinda na kututunza kwa mwaka 2024. Tunaposubiri mwaka 2025, niwatakie afya njema ya mwili, akili na roho. Salamu zangu za mwaka 2025 ziambatane na neno la Mungu kutoka kitabu cha Habakuki, sura ile ya 3 aya ya kwanza. Nayo inasema, E Bwana, nimesikia habari nami nimeogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Maombi ya Habakuki yakawe maombi yetu katika nyakati hizi, nyakati ambazo zimejaa uasi wa kila aina dhidi ya Mungu, ikiwemo upotoshaji wa neno la Mungu ambao umesababisha watu wengine kutenda matendo yasiyofaa kwa kisingizio cha kwamba neno la Mungu limesema. Wakati huu tunaokabiliwa na uovu wa kila aina pande zote, 2025 tuendelee kumwita Mungu, tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kumwomba Mungu kama Habakuki anavyomlilia Mungu, akitamani Mungu afufue kwa upya kazi yake ambayo alikuwa ameianza mioyoni mwa watu. Na sisi pia tumlilie huyu Mungu ili atufunulie kwa upya kazi yake njema ambayo alianzisha kati yetu. Tuone wajibu wetu ili tuweze kuishi kwa amani na kufanya kama yeye mwenyewe alivyotukusudia. Wakristo wenzangu, mwisho wa 2024 ni mwanzo wa 2025. Tuendelee kumwita Mungu ili atufunulie kwa upya kazi yake njema. Ninawaalika kusonga mbele katika yale tulioshindwa kutekeleza 2024, ikiwa ni kwa mtu mmoja mmoja ama kama usharika. Tumwombe Mungu atusaidie 2025 tuweze kuyatekeleza kwa usahihi na kwa uaminifu wote. Nitumie nafasi hii pia kuwapa pole washarika wenzetu ambao waliondokewa na wapendwa wao katika maisha haya. Niwatie moyo wale ambao ni wadhaifu, hawawezi, na wale ambao wanawahudumia, na wote ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Ni maombi yangu msikate tamaa. Muendelee kumtegemea Mungu na kumtumaini yeye peke yake ili yeye aweze kuwasaidia, na naamini atawasaidia na atatusaidia sisi sote. Mwisho, wapendwa washarika, ninawasihi tuendelee kudumisha upendo, umoja, amani na mshikamano ili tuweze kushikamana katika kazi ambazo tayari tumezianzisha katika usharika wetu, lakini hata zile tunazotarajia kuzianza kwa 2025. Tukiweza kushikamana na kufanya kwa upendo, kazi zetu zitakuwa rahisi na zitaisha kwa wakati na kwa ufanisi mzuri. Mungu atubariki na Mungu atusaidie. Tukaanze na yeye 2025. Amani ya Yesu Kristo ikae nanyi nyote sasa na hata milele. Amen.